Odinga, Baba, my colleague Governor Oparanya, waheshimiwa wabunge, viongozi wote wa ODM, Jubilee, KANU, hata UDA naambiwa wako hapa, na viongozi wote, delegates, hamjambo. God is good and all the time. Wow. So nafikiri baada ya baba kuongea, hata mimi sina mambo mengi ya kusema. Kwanza baba, niruhusu nikukaribishe sehemu hii. Wewe umeona vile wananchi wamekufurahia, na pia nataka niseme katika hii kikao kwamba kabla tumkaribishe baba hapa Eldoret kukutana na delegates kutoka North Rift, niliongea na wale viongozi wengine, niliongea na Governor Mandago, tumeongea na waheshimiwa wale wengine, na wote baba walisema wanakukaribisha. Wako wengi ambao wangependa sisi hapa, lakini tutawasamea kwa sababu wote kidogo. Vile Mheshimiwa Tarus amesema, na tuelewe hao kidogo. Mimi najua Kenya inatoka, na mimi nikiwa baba nataka mimi katika sehemu hiyo ingine niliambiwa siasa yangu iishie Iten, nisijaribu hata ku cross boundary kuja Uasin Gishu. Nilipimiwa hewa mpaka hapo, lakini leo nikisimama hapa, mimi nafanya siasa ya North Rift, nafanya siasa ya Rift Valley, na pia tutafanyia baba siasa ya Kenya mzima. Kwa hivyo tunashukuru hiyo demokrasia ulipigania, karibu tunyang'anywe. Wale ambao wanafikiri ama wanaona kwamba hiyo demokrasia bado ni shida, tafadhalini sana, mlango wetu iko wazi, kujeni pande hii mupate uhuru ya kuongea, kuingia chama ambayo unapenda, kuomba ile kiti ambayo unataka, because tunaambiwa hata watu sasa wameambiwa, wewe unataka kusimama gavana, lakini mambo yako huko juu sio mzuri, rudi uanzie MCA. Ama wengine wanaambiwa MCA usiombe kwa sababu rekodi yako huko juu sio mzuri. Lakini kwa baba hakuna rekodi. Wewe ni kuongea na wananchi na unaomba kura, wananchi wakikubali, si unakuwa kiongozi. Kwa hivyo sisi tuko na furaha. Kwanza mimi nikisimama hapa na nilisema ile zawadi ambaye baba alitupatia kupigania katiba mpya, mimi nikapata nafasi kuwa governor. Sijui ningekuwa saa hii kule Elgeyo Marakwet ama ningekuwa tu street ya Eldoret nikifanya kazi zangu, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa jua kali hapa. Lakini baba wakati alipigania katiba tukapata viti mingi, wengine wakapata MCA, wengine wakapata wajumbe, women na hizo zingine zote. Tunashukuru. Juzi wakati tuliona mambo haikwenda vizuri, colleague wangu Governor Oparanya ako hapa. Sisi katika Devolution Family bado tuko na changamoto mengi, na wakati tuliketi chini kama governors tuliandika mambo yetu, na kwanza nashukuru Right Honorable kwa kuweza kupata hiyo handshake na rais wetu Uhuru Kenyatta. Mimi nikiwa hapa ni governor wa Jubilee, na najua hapa kuna party members wa Jubilee. Muko hapa ama muko? Jubilee, wana Jubilee muko? Na sisi tukiwa Jubilee, we are very loyal to our boss, our party leader, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Na hata kabla tuunge mkono baba, I remember when baba you came to my county, wakati watu wengi hawako wanajua baba anaweza stay hapa Rift Valley. Nilipigia my party leader Akaniambia mukae kwa handshake, mukaribishe baba azunguke kila mahali sehemu hii. Kwa hivyo tukiwa hapa wana Jubilee tuko na ruhusa kutoka wa party leader, na kwa sababu tunajua wa party leader anaenda kustaafu, kupitia handshake tukagundua kuna shida mingi hii Kenya. Waliketi baba na ndugu yake Uhuru waliketi, tukapewa BBI. Na baba, mimi nashukuru nilipewa hiyo nafasi kuongoza BBI katika Rift Valley. Tulizunguka, tulipeana maoni zetu, tulikuwa na mikutano every county, isipokuwa tu mambo ya COVID hatukuweza kuwa na rally. Tulikuwa tumesema tungekuwa na rally Nakuru, baada ya Nakuru tungekuwa na rally hapa Eldoret. Tukaambiwa rally ya Eldoret haiwezekani. Leo tuko na mkutano ama hatuna? Na sisi tunasema Eldoret, North Rift ni wazi kwa kila mtu. Wakati reggae tunaambiwa ilienda half time, kwa sababu mimi bado nashikilia ile kiti ambaye nilipewa na rais na Right Honorable Baba hapa. Tukasema kwa sababu 2022 imekaribia, tunataka reggae ya BBI iendelee past 2022, kwa sababu hiyo ilikuwa ya kusaidia sisi kutatua zile shida ambazo tuko nayo. Na leo tukiwa hapa, naamini pia tuko kwa sababu ya BBI, kwa sababu mambo ya Azimio la Amani na Umoja ilikuwa ndani ya BBI. Na sisi tumeapa baba kwamba 2022 tutapiga kura kwa amani, tuchaguane na hii nchi ikae kwa amani. Tumekubaliana hivyo. Na ule mtu, ile mambo sasa mimi nilikuwa nafuatilia sana kwa mambo ya BBI ni mambo ya devolution na ile pesa inakuja county. Na kwa sababu naelewa ile shida ambayo tunapitia tukiwa counties kwa sababu ya ukosefu wa pesa ya kutosha, mimi siwezi kubali kura yangu iende mahali ambaye najua mambo haitakuwa mzuri. Tunataka reggae iendelee ama namna gani? Na raundi hii tutaamusha reggae na makura zetu 2022. Kura ndio itafanya nini? Itaamusha reggae. Wangapi wanasema tuamushe reggae? Si tuko sawa? Kwa hivyo hata baba, hii watu hawana mambo mengi, na mimi nimefurahi sana, nimefanya kazi na watu wa ODM na watu wangu wa Jubilee. Hakuna mtu rahisi kuuza kwa hii Kenya kama baba. Baba, wewe uko na watu wote. The only thing ambaye ile kazi ambaye tuko naye ni kubadilisha wale watu, wale marafiki wa baba wasikuwe tu marafiki, lakini wakati wa kura wanaenda mahali pengine. Ni kuhakikisha wamekuwa marafiki wa baba saa hii, kesho na wakati wa kutupa nini? Kura. Na baba, kazi yako hapo ni rahisi. Mimi nashukuru hao wote wenye tukipanga hii mkutano, mimi napigiwa simu every corner. Kama kuna kazi ngumu tumepata hapa ni kuchagua watu ambao wamekuja hapa kama delegates. Everybody wanted to be in this meeting today in all the counties. And the only thing we are requesting you, Baba, after this, make a plan to visit each and every county. Vile Nandi wamesema, najua West Pokot wamesema pia wewe wanakutaka pale, Trans Nzoia, Baringo, all our counties including even South Rift. Juzi nilikuwa na wajumbe kutoka huko na wakauliza baba atatembea lini Kericho? Because they know. Kwanza wale wanaomba viti wanataka wakuwe kando ya baba hapo, ndio wale watu wa baba wajazie hao debe. Lakini raundi hii kama wewe ni wa baba, chagua mjumbe, chagua MCA, chagua gavana wa nani? Wa baba. Hatutaki kando kando, si ni kweli? Kwa hivyo mpaka hapo mimi nashukuru sana. Bado tutakuita, tutafanya mambo mengi. Kwa sasa niruhusu niweze kukaribisha ndugu yangu Oparanya.
Na yeye ni chairman, alikuwa chairman wangu, na baba nashukuru kabla atoke alihakikisha ameniwachia kiti moto kule Council of Governors. Mimi sasa ni chief whip courtesy of my boss Oparanya. Na juzi niliambia sasa vile nimeingia kusupport baba 2022, mimi mambo yangu mingi sitakuwa naenda kwa baba, nitakuwa napigia Oparanya analainisha maneno. Asanteni sana na Mungu awabariki.